Siku moja masahaba walimsifia rafiki yao katika safari, walimsifia rafiki yao kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakiwa safarini. Rafiki yao huyo sifa yake alikuwa kana la ya'malu shay'an, alikuwa hafanyi kazi yoyote yeye, siwa tilawatil ad'iya wa iqamati sala, isipokuwa kusoma dua na kusimamisha swala. Wakanu yanzilun, wakati wanateremka sasa, fasaala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, man kana yakfihi ghalafu ba'irihi wa islaha ta'amihi, nani ambaye ana chakula cha kumtosha mnyama wake na chakula chake yeye mwenyewe chakula? Masahaba akasema kulluna ya Rasulullah, sote ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutoa somo hapa, kisha akasema kullukum khairun minhu, nyote nyinyi ambao mnafanya kazi kwa ajili ya kupata riziki za halali, nafanya kazi kwa ajili ya kuwalisha wanyama wenu, ni bora nyinyi kuliko huyo ambaye mmemsifia hapa kwa sifa nyingi sana kwamba mashallah anasoma dua kwa wingi akipanda mnyama wake katika safari, anasoma dua kwa wingi, anaswali, lakini hafanyi kazi, hafanyi kazi kwa ajili ya kutafuta riziki yake ya halali, hatafuti riziki ya halali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia nyinyi ni bora kuliko huyo, na hii inafahamisha na kutuonyesha kwamba kutafuta riziki ya halali katika maisha haya dunia ni jambo la wajibu, kwa sababu ikiwa wewe hukufanya hivyo, itakuwa wewe hukumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala.